Kuja nikubebe.
Ah, usicheke, chai itakunyonga, kunywa tu polepole.
Usicheke.
Achana.
Nasema jina yangu.
Unaitwa nani?
Austin JJ.
Ingine.
Angel. Ingine. Prince.
Kwa majina naitwa Anderson Vidali. Huyu ni mtoto wangu mkubwa anaitwa Austin Amoi. Alikuwa anaenda shule tu vizuri kama watoto wengine, lakini on the year 2015 ikiendelea kuisha wafunge third term, aligongwa na pikipiki, hii kichwa yake ikapasuka hapa, brain ikatoka nje. Ilikuwa in Vihiga County kule Majengo. So tukampeleka Russia Hospital. Russia wakasema hawana mashini ya CT scan. Wakatutuma Avenue, which is a private hospital. Tukaenda huko wakatuambia kupiga picha ni 7500. Tukawapatia wakapiga picha na wakaturefer tena turudi Russia. Kurudi Russia, Russia wakatuambia huyu mtoto ako na severe head injury, hawezi kumaccommodate hapo kwao. Wako na vitanda vitatu vya ICU na zilikuwa zimejaa zote. So wakatuambia tumpeleke either referral Eldoret ama Kenyatta Hospital.
Ama Kenyatta.
Mimi mwenyewe sina uwezo, mtoto inafaa aende afanyiwe operation nyingine ya kichwa hapa, hii brain ilitoka na yenye imebaki iko tu nje, imekawiwa na hii skin ya juu peke yake. Sasa nahitaji titanium mesh ama cement bone ya kufanya modification ya skull ilivunjika kabisa. Na hiyo operation ina cost almost 800,000. Na mimi mwenyewe sina kazi, sina uwezo, sina mtu wa kunisaidia. Na huyu mtoto pia akiwa ICU kule Kenyatta, mamake aligive up kumtoroka akaenda. Na before yeye kuna watoto wengine nilikuwa nimepata, huyu ndiye alikuwa mkubwa. Second born alikuwa, nyumba yangu iliungua huko nikiwa hapa nyumbani, akiwa ndani akakuwa affected na smoke akakufa. After that, hii ilikuwa 2010. 2012 tukapata mwingine kijana pia na yeye akakuwa anaendelea kutambaa. In that process ya kutambaa, mama alikuwa anapika uji akaingia jikoni na akashika sufuria ikamwagikia the whole body akachomeka. Tena akakufa. Sasa huyu ndio nilikuwa nimebaki na yeye peke yake. Uwezo wangu wa kimaisha sina uwezo kabisa, sina kazi, sina chochote. Wazazi walituweka mapema, wakubwa wangu pia wakakufa. Sasa nilikuwa naomba tu serikali na wafadhili wengine kama wanaweza kunisaidia ili huyu mtoto aendelee na shule kama watoto wengine, sababu hata ukimuuliza maswali atakujibu tu, lakini amekaa nyumbani. Mimi mwenyewe najaribu kujikaza na yeye kumfunza nyumbani. Sasa ningeomba tu nipate usaidizi, afanyiwe hiyo operation na baadaye aendelee na masomo yake.
8.
Ako na miaka 8. So, daktari anaitwaje?
8. Doctor.
Mwalimu, sahani, umbwa,
Teacher. Plant. Dog na kikombe.
kikombe ni nini?
Cup.
Na nini kijiko,
Spoon.
na ng'ombe.
Cow.
Ni mtoto ambaye akili zake huwezi amini na venye alikuwa na venye ako saa hii. Ni venye tu amekuwa paralyzed side moja.
Mama. Mwalimu.
Sasa ningeomba tu wafadhili wanisaidie, hata kama kuna mtu anaweza nisaidia kumpeleka shule, tusaidiane, ampeleke shule aendelee na masomo yake.
Teacher.
Austin, ukiwa mkubwa utafanya nini? Utaendesha nini?
Ndege.
Utaenda kuishi wapi?
Waka Amerika.
Na nani? Na nani? Tuko kaunti gani?
Vihiga County.
Mbunge anaitwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Na mwingine?
Ruto.
Ambao ilikuwa. Hizi ni barua za daktari. Hii ni ile nilikuwa nayo Mbale kama amevunjika, na hii ni ya Kenyatta kama amekuwa discharged sasa. Kwa the entire hospital bill ya Kenyatta yenye ilikuwa at almost 2.5 million. Ndio huyu mtoto alikuwa wakati alikuwa amepata accident, tukitembea na yeye before tufike hospitali. Na hii ilikuwa ile ya kwanza kama tumefika Kenyatta, amekuwa admitted sasa kwa ICU for that long time, for 6.5 month. Na hii kama nimetoka Kenyatta sasa, nimerudi Mbale penye alikuwa ametokea kwenda Kenyatta, madaktari hawakuamini ni yule, waliona akili zake zikiwa nje, amerudi. That's why hata kukaona sister akapiga na yeye picha. Na hii ni baada nikiwa kama nimekuwa discharged, tumekuja nyumbani, sehemu yake upande wa kulia ilikuwa paralyzed, wakaniambia niwe nikimfanyia massage. Nikimfanyia massage mguu yake ikavunjika. Ikawa tena nikarudi hospitali nikamaliza na yeye miezi 3 hapa Mbale, kama tuko na yeye sasa hospitali tena mguu imevunjika.